Mi nataka tu kushika namba ya Winnie. Simu anaweza enda nayo.
Eti unaweza fanya nini?
Mi nakwambia Winnie ni mali tight buda.
Baby, I tell you what, you can also kiss my ass.
Hey, tell that bitch to give me my fucking phone.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo kakitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Radani gani mazee Johncena Silver, kawaida yetu kama kawaida. Sasa simuliona tulifanya loyalty test ingine hapo nyuma ya huyu EmbakasiKingPin na
Sherry.
Sherry na Sherry.
Ongea vile unaongeanga.
Usinianze.
Ongea vile unaongeanga.
Usinianze tafadhali.
Nani asikuanze? Mi kwanza nataka tu simu bana. Hii masaa jo, skin nimemiss. Acha tu. Yaani mi nataka tu simu.
Unataka simu na unampiga.
Sijampiga, nilikuwa namchangamsha like unasikia anaongea na ile tone atumiangi.
Na simu ukikosa kupewa simu ndo maana unamtishia.
Si nanitishia. Mi ni kijana by the way wa kanisa, lakini hapo kwa simu jo, hiyo simu inaweza fanya nikuwe wanite Alshabab bure. Bure tu. Unaona? Sasa mimi nadai tu simu, juu hiyo simu iko na namba muhimu hapo ndani. Unaona kuna namba hapo ya mamangu na sijashika.
Ongea naye huyo.
Unaona na uncle yangu hapo sijashika.
Mama unamaanisha nini? Mama unamaanisha nini?
Yaani nasema kuna namba hapo ya mamangu, namba ya mamangu sijashika.
Namba ya mama, mama mgani?
Ya madhe.
Ni miaka yako yote.
Si ndio?
Wasichana unaweza shika huko nje lakini namba ya mama yako huwezi shika.
Sasa kwani kutoshika namba ya Mokoro ni shida? Sasa Mokoro hadi in fact hiyo namba yake mpya. Hiyo namba mpya. Ile ya kitambo unajua.
Alibadilisha lini?
Alibadilisha juzi kwa alikuwa na issues. Unajua alienda abroad akarudi.
Stupid.
Alienda abroad akarudi.
Eti mwambie vizuri.
Stupid venye umesikia stupid.
Stupid. Na tu sina nani. Nakuchangamkia hapa. Haya.
Unajua umezoea nikiwa nimenyamaza, usitaki jua venye huwa nakuwa.
Umenyamaza. Mi by the way unipatie tu simu. Mbona tunaendelea ku keep on nini ya first time?
Simu nilinunua na pesa yangu.
Sijakataa ulinunua pesa yako but it has my identity.
Ushaishika 32,000 kwa maisha yako.
Ah, nilikuwa nashika, nilikuwa nakula fin kiwa high school.
Hiyo si yako, yenye umehustle.
Hiyo ni ya mzazi.
Hiyo ni yao, nilipewa niende nilipe, unaona? Nilipewa 47, nikaenda nikaachilia kiasi nikabaki na ingine. Sasa ni yangu.
Usikie hata adabu, hata usikii baridi kidogo ukisema tu ulipewa. Me I'm working my ass out huko nje, nataka kununulia phone na kulipia rent, kila kitu, alafu bado unaniletea hizo ushoga zako hapa.
Usijali. Sasa issue ndogo tu ya simu inafanya una react hivi.
Issue ndogo gani? Do you know how my parents are suffering abroad? Unadhani hizo pesa zenye wanatuma nafanyanga nini?
Kwani unataka kumaanisha ati you are the only child of your parents? Obviously uko na brother and sister.
How will you know kama hujaikia kujua?
Sasa aje na yetu tunakuanga busy. Unajua mi Kenyan boy ni you are, yani you work too much. You don't give me enough time.
Mwanaume akishughulikiwa sijui mara au usiposhughulika sijui mara. What do you want in your life by the way? I thought utakuwa focused na maisha yako.
I want the happiness of life. Unaona, I want the happiness.
What kind of happiness na una do? Na try kukumake happy.
Pesa tatafuta, pesa zitakam.
Pesa ni kila kitu msee. Na try kukumake happy kila time. Nikitumiwa pesa kabla ya kusave ni wewe nalisha.
Ah, sasa imekuwa wow.
20K a month, 32. Seriously?
Beba hapo muongee uongo hata kama, lakini fanya hivi.
Stop babying me. Stop babying me.
I'm not babying you. I just want the phone that it has my identities.
Hatuna adabu ati want the phone.
Yeah, the phone, it has someone important there.
Identities gani iko hapa?
Someone important.
Kwanza hata line iliregister na ID yangu, nini unasema?
Wow. Achana na laini. Sasa laini inaweza kupatia, lakini kuna manamba hapo tu, kuna namba hapo so important.
Iko kwa line ya nani? Namba na jina ni ya nani?
Tuachane, sijakataa laini ni yako, si ndio laini ni yake. Lakini sasa vitu zimejaa kwa simu si ni yangu.
Nikikumbuka kuna namba hapo alikuwa anasema Winnie. Kuna hiyo
Exactly.
Si Winnie, mnataka namba ya
Kwanza hiyo Winnie kwanza.
alikuwa na Winnie na Kamau.
mamangu.
Na Kamau.
Na huyo
Hata una adabu, you still coming at my place unataka kuniambia sijui the phone and what and what.
Mamangu bana, mnataka namba ya mamangu na anko yangu. Nimeanza nikisema nini, nataka namba ya mamangu na anko yangu.
But the Silver umetoa mse wapi? Umetoa mtu wapi?
si ana
Sasa mimi nimetafuta John Cena nikamwambia aje aniletee simu, unaona?
If I knew ulikuwa naye wale ungeingia kwa hiyo gate. Then we si mwanaume, mbona unatafuta John Cena?
Akaniambia umekataa. Ikabidi tukam. Sasa yet nikikam kwenyu una react nikaa I did something big na issue ni ndogo. Imagine tu conversation yangu na Winnie yenye iko open ilifanya react.
Issue ni ndogo kwako.
Conversation tu ndogo.
Open gani? Msee walikuwa na video chat. I think hata hiyo time uliona ilikuwa 3 hours ago. Hata tu kwa mbali walikuwa na video chat tukiwa kwa nyumba.
Sasa si ni my workmates.
Workmate wana video chat alafu dem anamuuliza ka ulikam.
imagine.
Inamaanisha that time mlikuwa mna video chat alafu after then
Sasa kuna movie yenye tulikuwa tunaona by the way when you are on work.
movie gani mna
Unaona kwa kila kazi yenye mtu anafanyanga lazima kuwe na some break, unaona? So kuna a movie yenye tulikuwa tunaona.
au kwa job tulikuwa na we home, excuse me sir, ulikuwa na mi home.
Sasa kuna someone who was coming. Wa?
Nasema the previous day.
Alafu unamwambia ati ngoja kidogo.
Nasema time nilikuwanga work. Hizo chats obviously za reasons ni za kitambo in fact.
Hiyo
Mbona unajifanya uelewi? Ona babe, try.
sitaki usini babe tafadhali.
Basi si try ku understand.
Ilipitwa na wakati. I'm not understanding any kind of thing here tafadhali.
Hii issue ni ndogo.
Issue si ndogo.
So basi mi unajua mi kwangu wenyewe naona so hii issue.
Si hata mamangu akanikola ati nimesave pesa ngapi zenye amekuwa. Shut up your ass. Mamangu akiniuliza sasa ati nimesave pesa ngapi nitamwambia nini?
Usijali na hiyo. In fact, niko kwenyu wengi.
I'm using all the money on you na uoni, hauoni, ona venye kwanza unakaa.
I look good bana. Well, as long as kuna mtu
Kwanza since hiyo ndio umekuwa wapi?
Eti?
nakunywa, I look good bana.
Eti?
Eh? As long as kuna mtu nakunywa mahali, I'm satisfied with that. Lakini sasa mimi kenye nataka tu ni hiyo simu. Iko na namba ya baba ya anko yangu na mamangu.
Listen, listen, listen. Silver, acha nikwambia, since ile day huu msee mimi sijui ameenda wapi.
Hajairudi kwa nyumba.
Nilirudi home to pack my things cause nilikwambia namwachia hiyo nyumba kani nyumba anataka kuleta ngao wasichana wake. Hajailala home.
So wasichana wa gani na niwe peke yako?
Ukamwachia nyumba.
Nilimwachia nyumba. I have the keys. Na sijui nini imemleta hapa.
Wasichana, I wanted my phone.
Nilikuachia nyumba. That night I waited for you, like at least to sort things out, but ni kama you're not ready.
Si hivyo, baadhi hiyo siku nilikuwa mgonjwa.
Na tukipigia odem kwanza, odem confirm. Umesema ni Mokoro.
Sasa demu gani? Wewe Winnie, nimesema ni working.
Hebu hiyo namba si uli save, nipe hiyo namba.
Mimi nilikuwa nataka kuchukua namba ya Mokoro bana.
Nisaidie simu ndogo.
Nilikuwa nataka kuchukua namba ya Madhe.
Nisaidie simu ndogo.
Una adabu.
Yo, nipe simu.
Sasa hii.
Acha tu confirm Mokoro.
But they give me my phone.
Nipe simu.
Msee nitakuchafua hapa hivi.
Unipatie, utanipea simu yangu.
You ought to know that uko kwangu, hapa si kwako.
Mokoro.
Sijakataa ni kwako, but the phone, the phone, the phone. The things it has, I'm the one who filled everything.
The phone my ass.
Sasa unichukulie hiyo simu.
Nipe hiyo namba mbio mbio. Acha tupigie Mokoro.
Sasa Mokoro sahi unajua Mokoro wangu amezeeka, sahi amelala na relax.
Let us call your mom.
Leo ni weekend na relax bana.
Hebu nionyeshe hiyo namba. Hawezi pigiwa simu. Ngoja tu, ngoja kidogo bro. Mokoro. Ni Mokoro. Nimekopi. Unajua tukistaja
Msemenya hata hana adabu.
Uni nimesema hii ni namba ya
ndio namcall sasa.
Toka hapa.
mnipatie simu yangu. Nimesema hii namba ya
Toka hapa.
Ngoja tumpigie bana.
Toka hapa.
sasa mnipatie.
Kama unataka kupewa simu ni ukwe mpole. Uko kwa nyumba ya nani? Uko studio bro.
Nakuja kuboka boka kwa nyumba yenyewe na ulipi rent.
Hello Mokoro. Umesema ni? Umesema si Mokoro.
Si Mokoro, ni Lucy.
We, Lucy. Hello Lucy.
Mimi Winnie, sio Lucy.
Aya, tena.
Ni oh, inakaa mme confuse.
Halo.
Hello.
Si
Poa sana, ni nani?
Sasa nitakwambia, nitasema mimi ni nani we pia.
Wewe ni working mate. Winnie working mate wangu.
Sasa sisi wote ni ma working mate hapa. You working us out hapa hivi.
Winnie ni working mate wangu. Winnie si wewe ni working mate wangu.
Mimi ni demu wa Dan.
Winnie ni working mate wangu.
Jesus. Jesus, hata una adabu. Dem yako na unakuja kulala naye hapa hivi.
Winnie ni working mate. Sijalala naye, nimelala naye wapi? Nimesema Winnie ni working mate. Sasa zile chat za ile siku ona, wewe mkichat kujibamba iko na issue kwani?
Mnajibamba na dem gani ati best? What are you besting there?
Hizo ni chat, hizo ni chat, huyo ni workmate.
Nini kwa ya ku best?
Workmate kwani
hata hajakata simu.
Hello Winnie.
Saya.
Ulikuwa na mse jana?
Yeah, si alilala kwangu.
Ni working mate.
working mate. Bestie lazima akusaidie bana. Wewe huwezi lala kwa best yako.
Wewe ni beste. Beste yake.
We Winnie si wewe ni best yangu.
Nyamazisha mdomo msee. Best yako nini na amesema ulala kwako, lala kwa best yako. Na kwanza ni dem, kwani hana bwana?
Ni best yangu.
Wewe uko na bwana wewe.
Ni working mate.
Ah, mi sina bwana, Dan ndo bwanangu.
Oh, by the made it for how long?
Tumedate for 2 years.
Oh Jesus Christ. God, you are the father. 2 years. Mimi nimekaa na msee for
Cheki, Winnie ongea ukweli bana, si wewe ni working mate wangu na nichomea.
Hapana,
Bukata.
achana na hii simu.
Kata.
Yani nimekuwa nikikulisha all that while unaniambia hapa kila sala.
Huyo ni working mate wangu.
Sinyamazisha mdomo.
Hadi mmepigia mtu mwingine huyo, hadi si Winnie mwenye najua. Huyo si Winnie mwenye najua.
Kwani hiyo namba ilitoka wapi?
Huyo si Winnie mwenye najua.
Unajua wangapi kwa maisha yako?
Mimi najua Winnie working mate wangu, sawa? Mimi najua Winnie working mate wangu. Huyu mimi simjui.
Uliniambia unataka nikusaidie kwa hii maisha yako.
Yeah. Tulikuwa tunasaidiana in fact.
I use my money. Natumia vitu zenye wazazi wangu wananitumia. I don't think about myself, only thinking about your life. Kazi yako hapa ni kulala na wanawake.
Okay, calm down, tuongee issue ishe babe.
Kama mmedate for 2 years, acha kuni babe, issue gani?
Babes, tuongee issue ishe. Then give me my phone. Bas.
What fucking phone?
Okay, I need the details on it. Nipatie phone niende ni transfer vitu kwa phone nyingine then nikupatie.
Si uko na pesa ya kutafuta phone.
Wa? Sasa hii imetukelezea wapi?
Si uko na pesa ya kutafuta phone.
Simu nipatie tu phone nichukue details zangu, nichukue detail nataka.
No, this is not working out.
Haitafanya kazi. Like I use my 22,000 buying you a Samsung A20, hauna hata adabu. Msee ako tu hapo hivyo amekaa. I pay your rent, nikulishe, nikuvishe. Seriously, unataka nini na maisha yako?
Sasa hiyo yote kwani ilikuwa ongea live bana na wewe?
Bro, kwani wewe una kazi?
Issue zetu hizo ni issue za familia.
Ulikuwa unataka I'm hurt 'cause I'm fucking hurting.
In fact that imagine that minor issue inafanya na react.
Hebu kwanza songa hapa. Pia wewe
Usimpige,
Issue yenyewe ni ndogo.
unaweza amka. Unaweza amka.
Usimpige.
Unaweza amka.
Usipigane.
Ona, si unipatie simu. Tutatoka kwako but simu nipatie.
Simu gani? Na bedhi ulikuja kufanya nini?
Nilikuwa nimekujia simu, lakini nilikuwa nimekujia ni
Si
Simu unaweza mpea?
vile nimeona tu nikaona. Nipatie simu.
pesa yangu. This hii phone ni 3 months old.
So mpaka kuna simu mbili saa hii.
Sasa niko na they are fucking mine.
Au mpei?
Sasa simu mbili unafanyia nini? Si unipatie tu simu yangu then ona ndakurudishia.
Kazi ya simu ni gani? Hiyo ni utarudisha, enda utafute pesa ununue nayo. Hata una adabu kwa maisha yako.
Sasa unipatie basi simu yangu.
Simu yako unataka kufanyia nini? Ni yako hadi at first.
Iko na identity zangu bana.
So mi nimekuja nadhani mnarudisha simu, nimekuwa ngumu sana.
Ningejua unakaa mna mse hapa hivi, wale hata hiyo ghetto ungepita. Ama should I call security on you pia? Juu huwezi kuwa unaleta msee kwa nyumba ya dem anakuja kuleta vurugu, after all tulishaachana.
Sasa vurugu gani? Mimi nipatie simu.
First of all, unaweza chukua ring yako. I don't want it. You can keep your fucking marriage.
Yeah, inaweza toshea Winnie, si ndio?
Ulinunua ring pesa ngapi?
Ai, pesa mingi bana.
20 bob.
20 gani? Hii ni 3. 3K sawa? Cheki ona.
Alikwambia alinunua pesa ngapi?
I don't even fucking know.
Nina pesa mingi.
I get you a phone ya 32K unanipatia ring ya so. I was even just patient with you.
Tulete basi ni delete picha yangu, nipatie, give me my phone.
I'm trying. Unajua unajionanga mwanaume sana pia.
Nipatie.
Unajionanga mwanaume sana.
Hey.
Nitakuwa kwa hii house, nitakuwa kwa hii nyumba.
Give me my fucking phone.
Acha.
Nipatie simu.
Tulia hapo.
Acha.
Ona, basi hizi Johncena, unipatie simu yangu.
Acha tu. Simu utapewa.
Sasa mnipatie simu, mimi nataka ni simu.
Basi kaa chini. Kaa chini utapewa simu.
Mnipatie simu, nataka simu.
Umezoea hapa nikikubembeleza.
Sasa basi niandikie namba ya Winnie niende nayo.
Machozi yangu I'm not wasting again on you. My tears are so expensive sahi.
Sasa unipatie, nataka unipatie namba zenye ziko hapo ndani.
Uliza Safaricom wakakupe.
Patie namba mu nipei.
Eh?
Okay.
Patie namba yangu.
You can also get out of
Hey bro.
Ona, si unipatie basi namba ya Winnie uchukue simu.
Ah.
Niache. Nipatie simu.
Kai, utakuwa huwezi ona hapo. Sio watu wala.
Hey, totote.
Fika hapo uone.
Wewe utanipea simu. Si unipatie simu.
Kai.
Wewe Johncena ni mbaya. Issue ni yetu bana.
Acha kupigana.
Hii ni family issue.
Hauna nguvu,
Acha
Hii ni
hauna nguvu.
kupigana.
family issue. Hii ni family issue. Nipatie simu.
Utajua sasa mimi nani nimekuonyesha hapa kukubembeleza kila saa. Unanga adabu.
So kumbe unajua kupigana?
Toka hapa.
Bro, acha tukupigana.
Enda huko hivyo.
Go find your fucking peace huko huko kwenu.
Simu yangu ndakujia. Fuck you.
Kujia kwa nyumba ya nani? Fuck.
Nakwambia Winnie ni mtamu, Winnie ni mtight kukuliko.
Endo mkule.
Si ndio naenda kumkula saa hii?
Endo mkule.
Unafikiria Winnie kwanza anajiweza kuliko.
Na 1.5 inches endo mkule.
Simu Winnie hadi niko sure anaenda kunipatia iPhone.
Enda akupe.
Kula hiyo simu.
Na ni simu yangu niko namlisha nayo.
Unafikiria sijui kwao?
Ameenda na simu.
Aende nayo wapi?
Mbona mnapenda hivyo lakini?
Sasa nina simu 32K alafu mtu anaenda quest nao mademu huko nje.
Watu subscribe ndio sawa kusema unajua. Kazi ni ngumu eh? So umeamua aje?
It's that way for life. Hakuna venye unaweza kuonalisha mwanaume hapa hivi alafu anajieka venye anataka. Sasa wazazi wangu akanipigia simu. Ni transfer nitatoa wapi hizo do?
Sasa hii simu siuze basi.
I'm not selling anything.
Ama nimpe aende.
Umpatie kwa nini? Hata umeanza. Mpe yako.
Sawa. So ufike poa. Itabidi tuende poa kama hutaki kumpa simu.
Unacho kuniangalia, sitaki kuona sura yako hapo.
Nikurekodi watu wakusikia. Tena nakurekodi hapa.
Unanipandisha pressure msee. I'm too young for pressure sahi.
Hebu nimulike tufuate huyu mzee muongeleshe. Kuja hivi, toa lights kuja. Hebu nifuate huyu mzee.